Kwenye mambo ya fedha, bila malengo utaishia kula kula kila kitu, kununua kila kitu. Unataka kufikia wapi? Unataka kuingiza kipato kiasi gani kwa mwezi? Unataka kufanya nini? Unataka biashara yako ikue kwa kiasi gani? Wengi wa Tanzania hatuna malengo. Tunafanya tu hoe hai ili mradi limekwenda. Zala mentali. Una mpango gani? Nipo nipo kwanza. Hamna kitu. Waulize hapa watu. Wewe sasa umefungua biashara Sinza. Unataka baada ya miaka 2 uwe wapi? Tutaangalia inshallah. Mwenyezi Mungu atakapojalia basi ndo hapo hapo. Lakini Mwenyezi Mungu anaangalia kwanza wewe una nini mkononi mwako na una mpango gani? Wakristo tunasema Mwenyezi Mungu anabariki kazi za mikono yetu. Maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu, ila jawabu inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa lazima ufanye maandalizi, na maandalizi maana yake unaweka malengo. Hello? Kwa lazima uweke financial goals leo. Wengi tunaweka financial goal, tunaweka goals katika maeneo tofauti tofauti. Mimi nataka mwaka huu niolewe, nataka mwaka huu nifanye hiki. Haya, na malengo ya pesa. Wekea malengo ya pesa. Mtu mmoja akaambiwa shuleni, ilikuwa watoto wanaulizwa, "Hey, wewe unataka kuwa nani?" Mmoja akasema mimi nataka kuwa engineer. Kwa nini engineer? Akataja kwa sababu engineer wanalipwa vizuri. Sasa walikuwa wameshaulizwa wengi kwa wataja, wengine wanataka kuwa msanii sio nini. Kuna binti mmoja akaulizwa, alikuwa wa mwisho, "Hey, wewe malengo yako nini?" Akasema mimi malengo yangu kuolewa na engineer. Sasa walijua engineer atakuwa na pesa nyingi. Sasa sizungumzii malengo namna hiyo. Mimi nazungumza nyinyi ambao wakina dada kwa mfano mnaotaka usawa wa asilimia 50, 50-50. Lazima mjiwekeeni financial goals zenu na nyinyi mnataka kupata pesa kiasi gani. Mwisho kabisa.